Ibadallah, simama vizuri katika maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na malaika wanaowazuia watu kunwa katika haudh, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hakika wewe hujui yale walioyazua baada ya wewe kuondoka. Hii ni dalili ya wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kile kinachoendelea katika huu umma baada ya kuondoka duniani. Pamoja na kuwa ahlul bid'ah eti waitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahudhuria katika uzushi wanaofanya. Uffil lakum ya kadhaba ya fajara, waongo, madai ambayo hayana dalili la katika Qur'an wala Sunna, bali hii hadithi iko wazi, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui wewe Muhammad alayhi salatu wassalam yale umma wako waliozua baada ya wewe kuondoka. Faqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema suhqan suhqan, ay bu'dan bu'dan, wakeni mbali kabisa, wakae mbali. Liman ghayyara wa badala ba'di, kwa wale waliobadilisha hii dini baada ya mimi kuondoka, na wakae mbali kabisa. Allahu akbar. Hakadha albid'a ibadallah, zamfanya mtu mpaka afukuzwe katika hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize ndugu yangu Muislamu, hiyo dini yako unaoifuata ya uzushi ndiyo kubadilisha ama kutobadilisha dini ya Allah? Wale wanaokulingania wewe katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, mkiwaona ni waovu, ni watu wa fitna, lakini wallahi wawatakia kheri. Ndugu yangu Muislamu, usije ukawa katika wale ambao watafukuzwa katika hadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri ni bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaofanya hivyo ndio wanaodai kuwa wao wampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wasiofanya hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hakulijua, wala masahaba hawakulijua, hata wakatangulia wao kulifanya, bali baadhi yao wakafikia kusema kuwa ni wajib. La haula wala quwwata illa billah, kufikia kusema ni wajib kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kuna uwajibu katika dini ambao hakuufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake, wala karne bora zimepita hawakujua wajibu. Leo atokee mtu ayejua jambo ambalo ni la wajibu katika dini ya Allah ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuwajibishia. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale wanaomzulia Allah uongo wallahi hawezi kufaulu. Ibadallah, watafukuzwa ahlul bid'ah katika kidimbwi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chunga usije ukawa katika wao. Alhamdulillahi rabbil alamin.